Karibu mpenzi mtazamaji wa Bua Agric Skills. Leo nimekuja kutembelea mashine za kutotolesha nikiwa na mtaalamu wetu ambaye atatuambia sheria mbalimbali za kuweka kwenye mayai kwenye mashine ya kuanguria. Yeye ndo atatueleza zaidi. Kabla ya yote, subscribe chaneli yetu ya Bua Agric Skills. Naomba nikupeleke moja kwa moja ili uweze kuona namna gani mayai yanavyoweza mpaka kuanguliwa kwa vifaranga. Mtaalamu, hebu tuelezee.
Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bua Agri Skills, hapa tupo sehemu ya utotoleshaji. Leo tutaangalia ni namna gani tunaweza kuweka mayai yetu kwenye mashine.
Ndio.
Tunatakiwa tunapotaka kuweka mayai kwenye mashine, kwanza tuyafute na spirit kwa ajili ya kuondoa bakteria wote walioko nje ya yai. Pia tunapotaka kuweka mayai kwenye mashine, kiini cha yai ncha inatakiwa ikae chini, yani yai likae namna hii, kwa sababu huku juu kunakuwa na oksijeni. Kwa hiyo tunatakiwa tupange mayai kwa namna hiyo, kisha tunakuwa tunaweka kwenye mashine yetu. Hatujafuta, hatujafanyaje. Mayai tunatakiwa tuweke namna hii sasa, kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo, ncha inatakiwa ikae chini kwa ajili ya kuruhusu oksijeni huku juu kifaranga ili kiweze kuwa kinapata hewa. Hivyo basi mayai haya tutaangalia baada ya siku 7. Baada ya siku 7 mayai yetu yatakuwa yameshaanza kuonesha ile mishipa, kama kutakuwa na vifaranga ambao wanaweza kukua, na kama hamna kifaranga, ina maana yai litakuwa ni jeupe tu, halina kitu chochote. Na siku baada ya hapo, siku ya 7 tutaacha mayai yetu yaweze kuendelea. Yakishaendelea, tunapima namna hii. Kama huna kifaa cha kupimia, unaweza ukatumia hata smartphone yako, unawasha taa. Kuna yai hapa, kwa mfano hili hapa yai tunaona halina mbegu, ni yai jeupe kabisa, halina kitu chochote. Na tunaona yai letu lingine hili hapa lina mishipa, inamaanisha kwamba kuna kifaranga kinachoendelea kukua katika yai hili. Baada ya siku hizo, siku ya 18 tunatakiwa kushusha mayai yetu katika sehemu hii hapa, ambapo sehemu hii kulikuwa na vifaranga wameshachukuliwa, hivyo tunatakiwa tuweke katika hiki chombo mayai yashukie yakiwa hapa. Ina maana vifaranga hivyo vitakuwa hapa kwenye hichi kifaa. Siku ya 21 hadi siku ya 10, kuanzia siku ya 19, 20 hadi 21 vifaranga wetu wanaanza kutoka, na hivyo mteja wetu anaweza akajia vifaranga vyake kuanzia siku ya 22.
Asante.
Asanteni.